Yes, hivi karibuni kuliibuka mjadala mkubwa sana kuhusiana na baadhi ya wasanii kuwa wamekopi sana miziki ya watu na kama vile wasanii wamekuwa hawana ubunifu, na ni mjadala ambao ulianzishwa na moja ya blog kutokea nchini Nigeria ambayo iliposti takriban nyimbo 7 ambazo Diamond Platnumz amezifanya na kuretisha na nyimbo 7 ambazo tayari zilishafanywa na wasanii kutokea nchini Nigeria. Hapa namzungumzia Wizkid, Spyro na wengineo, na kuonekana ni kama vile msanii Diamond Platnumz ubunifu umemuishia na amekuwa akikopi sana nyimbo za Nigeria na kwenda mbali zaidi kusema kwamba Diamond Platnumz ni kama vile amekuwa inspired sana na muziki wa Nigeria. So pengine ni mjadala ambao uliibua watu wengi sana, ikiwemo baadhi ya mashabiki wa Diamond ambao wamekuwa wakimfuatilia toka alipoanza mpaka alipofikia, na kwenda mbali zaidi kusema kwamba ni kama vile Diamond amepungukiwa ubunifu na kwenda mbali zaidi wengine kulaumu producer kwa sababu ndio watengenezaji wa midundo. So ni kama vile wamekuwa wakihoji sana, ni wakati wanatengeneza, pengine ni idea ya msanii inamfanya kukopi nyimbo ya msanii mwingine ama ni producer. So ni mjadala ambao pengine uliibua watu wengi sana, lakini mwisho siku tulimuona Diamond Platnumz alikuja na kuzungumza mambo mengi sana, ikiwemo yeye kuhusisha kukopi nyimbo na vitu kama vingine, kusema kwamba yeye sio genius kiasi hicho, na wamesema kwamba kikopi wengine wamefanya vizuri, wamefanya kama vile wameonyesha appreciation, lakini akikopi yeye ni kama vile stories zinakuwa ni nyingi sana. So this time around msanii kutokea nchini Nigeria, hapa namzungumzia Spyro, ni miongoni mwa wasanii ambao pengine waliofananishwa ama walioneshwa ni kama vile this time around ni kama vile Diamond amekopi nyimbo ambayo ameshirikishwa na msanii Juma Jux, hapa namzungumzia na Enjoy, na ni miongoni mwa nyimbo ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwa hivi sasa. Tunafahamu kwamba wakati ule huyu Agai inatoka ya kwake Spyro ni miongoni mwa nyimbo ambazo zilifanya vizuri sana, lakini pia zilitoka over kwenye media mbalimbali, lakini pia kwenye sehemu mbalimbali za kupakua na kusikiliza muziki. So this time around ni miongoni mwa nyimbo ambazo zililinganishwa kwa maana kwamba huyu Agai pamoja na Enjoy ni kama vile beats zinafanana, so ni miongoni mwa nyimbo ambazo zilimwattack. So this time around ni kama vile msanii huyo kutokea nchini Nigeria anamzungumzia Spyro, ni kama vile amemkingia kifua Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba hivi karibuni Spyro ametoa nyimbo yake ambayo inafahamika kwa jina la For You, ambayo mle ndani yake amesikika Diamond Platnumz, yupo Tensani pamoja na Iyana, na ni nyimbo ya kwake Spyro. So ni kama vile Spyro amemkingia kifua Diamond Platnumz kupitia ujumbe wake ambao amepost kupitia Twitter yake na kuandika hivi: hakuna mtu ni kisiwa cha peke yake, sote tunapata mawazo yetu kutoka maeneo mbalimbali, ukubali ukatae, Diamond ni mtu wangu na tumeachia wimbo pamoja na unafanya vizuri humo, mwacheni Diamond Platnumz apumue. So ni kama vile anampigia chapo Diamond Platnumz na kusema kwamba hey, imetosha sasa, mumwache Diamond Platnumz apumue kwa sababu hamna mtu ambaye ana kisiwa cha kwake peke yake. So wamekuwa wakipata idea ya vitu mbalimbali, hii ndio maana wanatengeneza muziki. So ni kama vile amejaribu ku close the deal ama ku close ule mjadala ambao ulikuwa ukiendelea kwamba Diamond amekopi wimbo ambao ameshirikishwa na Jux ambao unafahamika kwa jina la Enjoy. So huenda ni anampigia chapo ili wimbo wa For You ulizidi kwenda mbali zaidi, au amekaa na kusema kwamba yo, this guy ni mtu wangu, no, so hamna haja ya watu kuendelea kumwattack licha kuwa mimi nipo, so kuna haja ya mimi nizungumze kitu. So unaweza kutuachia maoni yako juu ya kile ambacho Spyro amekitweet kupitia Twitter yake kuhusiana na kumtetea ama kumkingia kifua Diamond Platnumz na kuenda mbali zaidi kusema kwamba wamwache kwa sababu ni mtu wake, kwa sababu ametoa nyimbo. So pengine huenda ni kama vile anatetea nyimbo ili izidi kwenda mbali zaidi. So mimi naye hatujui, lakini unaweza kutuachia maoni yako kupitia page zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunapatikana kama Kasi Media TZ, Haracho Boy Yusuf JR.